Tujalia uhai na uzima tukaweza kukutana leo hii kwa mambo mawili tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu kipenzi, waziri wetu wa habari, vijana, utamaduni na michezo, ndugu rais wa timu Jang'ombe Boys, makamu wa rais ZFF, ndugu mbunge na mwakilishi wa CCM jimbo hili la Jang'ombe wenyeji, tunatambua uwepo wenu, lakini pia tunatambua uwepo wa mjumbe wa kamati tendaji ZFF ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya katibu ama mtendaji. Tunatambua uwepo wa waandishi wa habari. Ndugu mgeni rasmi, tukio la mwanzo leo tulianza na semina kwa waandishi wa habari, na tumefanya hivyo kwa malengo maalum ya kwamba kwanza waandishi wa habari wana nafasi kubwa kwenye taifa, lakini wana kile kilio chao siku zote cha kuwa muhimili wa nne kwenye serikali, lakini kwa sababu wana eneo kubwa la kukuza soka, basi tukaona sisi Jang'ombe Boys tuanze na wao. Tulikuwa asubuhi hapa tangu saa 3 na mkufunzi wetu Alisale kwa lengo la kukumbushana mawili matatu na wajibu wa waandishi kwenye michezo na kwa taifa kuhakikisha inakuwa. Lakini baada ya semina hiyo, wao wamepata fursa kutushauri Jang'ombe Boys tupite wapi kuhakikisha malengo yetu yanatimia. Kwa hiyo leo asubuhi tulikuwa tuna hilo jambo, na ndio maana unaona wapo kwa wingi. Lakini pia muda mchache uliopita umefanya tukio la kutuzindulia ofisi yetu rasmi, na tumeamua kuwa na ofisi rasmi kwa sababu tunataka tuende kwenye timu zinapokuwa. Tumebadilika Jang'ombe Boys katika mfumo wa uendeshaji, utawala na mambo mengine yote. Kwa hiyo tumeona ni vyema pia tupate baraka zako kufungua rasmi, ili kutoka hapo sasa shughuli zote sasa zianze kufanywa kwenye simu, kwenye baraza, pia tuna maeneo maalum ya kufanyia shughuli zetu. Kwa baada ya maelezo hayo mafupi, kwa sababu tumeanza mambo mengi tangu uchaguzi, viongozi wetu wa kisiasa jimbo letu hili kuna mambo alituahidi. Kwa hiyo leo atapata fursa ya kutoa salamu na kukabidhi kile walichokiahidi, lakini vingine wameshatangulia. Ukiona hivi tunavyong'ara hivi, baadhi ya mambo yametanguliza, tumeweza kupendezesha hii ofisi na kung'ara. Lakini kama sikosei, jana ama juzi, katibu mkuu Wizara ya Habari ametangaza timu za kushiriki Mapinduzi Cup na amezitangaza jumla yake zimekuwa 9. Wadau kwa sababu wameona harakati za Boys ipo kitimu zaidi kuliko ni nyingine, wameshtuka kidogo. Sasa na mimi nichukue fursa hii ya kuleta kilio mbele yako, kwa sababu ratiba hatujaiona, lakini timu zilizotajwa tayari tumeziona. Bado kuna fursa ya kutizama tena Jang'ombe Boys, kwa sababu kwa sasa ndio timu pekee ambayo inaweza ikafanya mazoezi tu Amani, alafu watu wakajaa kabla ya mechi, na kutokana na namna tulivyojipanga na tunakotakiwa kuelekea. Kwa hiyo kama kutakuwa na hiyo fursa, na kwa sababu mwenyekiti wa ile kamati hapa naye yupo, kwa hiyo salamu itakuwa zimefika pande mbili, kwa mwenyekiti wa kamati, lakini kwa upande wa serikali. Kuwa na hiyo fursa na Jang'ombe Boys tunataka si kushiriki, tupate fursa tukashindane kwenye hayo mashindano, na tutafanya jambo ambalo litakuwa tofauti, watu hawatajutia kuipa nafasi hiyo timu. Lakini kwa salamu hizo chache, sasa tuendelee na ratiba yetu, na kwa sasa tutampisha mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili atoe salamu. Baada yake yeye atamleta kaka yetu mbunge atoe salamu, na wanajambo hawa surprise na watakukabidhi ili tuendelee katika utaratibu.
Leo kuzindua ofisi yake rasmi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake. Kwa hiyo ni siku ya historia, kwa maana ni kama ni kiongozi mpya katika jimbo hili kupata wasaa kuja kushiriki katika hili tukio. Kwa hiyo nakushukuruni sana na nakushukuru sana waziri kwa kuona umuhimu wa shughuli yetu, kwani hakika shughuli yetu bila wewe isingenoga, isingependeza. Tunakupongeza sana. Huu ni mwanzo, haitoishia hapa. Isijekuwa hii ikaonekana ndo kama miaka 5 ndo itaimalizia hapa. Hapana, sisi tupo pamoja, hatujakuwa pamoja kipindi hiki tu. Tulikuwa katika hizi harakati za kuisaidia Boys muda mrefu. Kipindi kile japo kwa kiwango chetu kilikuwa kidogo, 500, 200 ilikuwa ni uwezo wetu. Mwenyezi Mungu kajalia kufungua riski, kwa hiyo tutasaidiana kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo nikushukuruni wasia wangu, hii fedha sio kubwa, hii pesa sio kubwa. Kwa hiyo hakikisheni mnaitumia kwa malengo mazuri, ili isije ikaanza kuleta ugomvi na kusababisha mambo mengine. Tuitumie vizuri kama yale malengo yetu ambayo tumejiwekea. Imani yangu watu wa Boys ni watu wazuri, Hiyo pesa kwao ni kitu kidogo sana, kwa hiyo naamini wataitumia kwa misingi mizuri sana. Pia nisichukue nafasi hii kama mimi ndo mgeni rasmi nimeitwa kusalimia, kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kumkaribisha kakaangu Mheshimiwa mbunge Kingi ili naye aseme machache ili tuendelee na shughuli yetu. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wana boys, asante sana na shukrani sana.
Moto boys, moto.
Moto boy.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri unaoshughulikia masuala ya michezo, sanaa, vijana na habari, Rais wa Jang'ombe Boys, kulingana na wakati kila mmoja nimezingatia kwa mujibu wa wasifu na wazifa wake, lifahamike hilo. Ndugu wanamichezo wenzangu, kuna msemo mmoja wa Kiarabu lakini pia kwa Kiswahili tunaweza tukautumia. Unasema ma fil bidhi illa albaras, kwenye weupe ukisugua utatia doa. Maneno aliyozungumza ndugu yangu hapa yatoshe kwamba na mimi nilikuwa niwakilishi niseme kama vile. Sasa nikizungumza itakuwa nimerejea. Lakini lengo kubwa kwamba tulikuja moja kuja kuzindua hichi ambacho tumekifanya leo, lakini jengine ni kuja kukamilisha ile ahadi yetu. Katika ahadi yetu hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna maandalizi ya mambo haya ambayo tulitanguliza. Kwa hiyo wafahamu hivyo, kile tutakachokabidhi hapa ni kile kilichobakia. Kwa hiyo hiyo ifahamike hivyo. Nani hilo? Mheshimiwa mgeni rasmi, Jang'ombe Boys inapotoka hapa na sherehesha alichozungumzia ndugu yangu pale katibu Alawi, inapotoka hapa kwenda Amani, inatoka kwa miguu. Hii barabara hii ya Matarumbeta inakuwa imejaa. Siku inocheza Jang'ombe Boys uwanja unajaa, utafikiri labda kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa hapa Zanzibar, kama ulivyokuwa unasifua muhogo wa Jang'ombe mpaka Ulaya, basi na Jang'ombe Boys nayo pia imeshika nafasi kama ile. Kwa hiyo kwa sababu inatuwakilisha, na kwa michezo ni furaha, watakapokwenda watu watakapopata furaha, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tunaomba ulizingatie ombi la katibu Alawi ambalo amelizungumza, ili kunini mimi nisiseme mengi. Wanasema khaira kalami makala wadala, maneno mazuri yawe mafupi alafu yanafahamika. Kwa hiyo na mimi yangu nafikiri yamefahamika na yametosha. Nawashukuru sana, asante. Na bado tukabidhi nikae kwa huku tukabidhi kwa pamoja.
Pengine ameshawishika, kwa hiyo atakapotoa salamu naye anaweza akajiongeza, sio mbaya, kwa sababu leo pana mtu mkubwa, huwezi kujua chochote kinatokezea. Sema tena, karibu.
Salamu alaikum. Sema tena. Nawashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Michezo. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jang'ombe, Katibu, Mheshimiwa Waziri upo hapo, mbunge na mwakilishi, Mheshimiwa, nawatambua sana na wanamichezo wenzangu. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Hamis. Salama. Nimekuja leo hapa na kuja kumwakilisha Mheshimiwa Katibu. Nimekuja hapo kumwakilisha, pia alikuwa kuna mwenzangu ambaye pia alitaka kuja hapa lakini leo alishindwa kuja, kwa hiyo nimekuja hapa pia kwa ajili yake. Mimi ahadi yangu nilitoa milioni 2 ya vifaa vya michezo kwa sababu tulitambua sana uwepo wa Jang'ombe Boys. Kwa hiyo kutokana na mimi niliishi sana mtaani kwanza na kuona mambo ya Jang'ombe Boys inavyoenda na timu ambayo nzuri inapendwa na ina vishawishi vingi, kwa hiyo niliweza kuikabidhi, na leo nimekuja hapa pia kuwashukuru sana Jang'ombe Boys na asanteni sana. Nawashukuru sana.
Sema tena.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tutapata salamu kutoka ZFF, sababu yupo makamo, yupo mjumbe, lakini kwa umoja wao watashauriana tupate salamu kutoka ZFF, alafu rais wa timu akukaribishe rasmi.
Hii nashukuru bwana. Bwana, hii mtihani.
Karibu makamu.
Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Rais wa Jang'ombe Boys, ndugu wabunge na wawakilishi, mwenyekiti kamati ya Mapinduzi, kaimu katibu ZFF, Mheshimiwa Alberto, na nafasi yako kama partner wa Jang'ombe Boys, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo nimeipata tangia asubuhi kwenye mafunzo haya, na baada ya kujua kama kutakuwepo ujio wa waziri wetu kipenzi mwenzetu, basi nikaamua nibakie mimi na mwenyekiti wangu wa kamati ya Mapinduzi Cup, ambaye kwa taarifa tu hapa mbele muda mdogo atakuwa ni katibu wa Zanzibar Football Federation. Tunasema hivyo kwa sababu kiu ya wanamichezo ni maendeleo kabisa. Kiu ya serikali ni maendeleo, na kiu ya Wazanzibari ni maendeleo ya football. Kwa hiyo ni mtu sahihi katika wakati sahihi na muda sahihi chini ya waziri ambaye tuko naye sasa. Niseme tu kwamba huu uwanja sio wangu. Yupo mheshimiwa waziri ambaye katika kapewa muda mahsusi na jambo mahsusi kwa muda huu atalisemea.
Tuna ujio wa dada yetu mwenzetu, waziri wa habari, utamaduni na michezo. Tuna uwepo wa mbunge wa Jang'ombe, mwakilishi wa Jang'ombe, kaka yetu Alberto. Tunaye mwenyekiti wa Kombe la Mapinduzi Mwalimu Hamisi. Tunaye kaimu katibu wa ZFF. Tunao uwepo wa makamu wa rais wa Jang'ombe Boys. Tunao uwepo mzee wetu wa timu Bwana Jumane Bakari. Tunao uwepo wa wajumbe wa Jang'ombe Boys. Tunao uwepo mdau wetu wa michezo Sema Tena. Tunao uwepo wa wadau wetu waandishi pamoja na wanaboys wote. Asalamu alaykum. Awali ya yote wamezungumza wenzangu, nimetakiwa nimkaribishe na waziri hapa mwenyewe kishaninongoneza, ana majukumu mengine. Kwanza mimi nimwambie sasa hivi kweli serikali tumepata mtu ambaye tutakwenda naye vizuri. Na dalili hizo nimeanza kuziona kwa sababu ulikuwa tayari hata na mimi mwenyewe nianze kupiga kelele, lakini naona wajumbe sasa wapo ofisini, sasa mambo yanataka kwenda vizuri. Lakini nimpe ukumbushe tu dada yangu Mheshimiwa Waziri, si kwenye mpira tu kwenye matatizo, hata kwenye basket, kwenye netball, yani michezo yote dada Mheshimiwa Waziri imekufa. Ulioboreka ni Nage peke yake, tena ulianzishaji kata. Sasa una kazi ya kuwapitia wote, kila wenye vyama, turudi kama zamani, kwa sababu mimi akili yangu inaniambia michezo itaposimama vizuri katika nchi hii ni moja ya ajira. Tuonekana na sijui uvutaji wa bangi ovyo, sijui unga, kila mtu atakuwa yuko katika hali ya bize kuliko hivi sasa. Sasa mimi naamini migogoro ambayo ilikuwa kwenye vyama ambavyo vingine vinavyoendelea, mtu sahihi umepatikana na ndio ambao utaenda kukwamua matatizo yote ya vyama vingine, sio football.
Kula alkasusi kutapungua.
Na kula kalkasusi kutapungua, kwa sababu hapo mimi mwenyewe mmoja wa waumini wa alkasusi, tutapunguza kula alkasusi. Jengine mheshimiwa, kama unavyoona leo hivi, mimi niseme kwanza nawashukuru wote wana boys. Kama angekuwa sina mashikio kiongozi wao, basi timu ishakufa.
Lakini nawashukuru ndugu zangu pamoja na watu wote, nimekuwa msikivu kwao na ndio maana leo tumefikia hapa. Sasa bila kukusaulisha yote haya, ofisi kama unavyoiona Mheshimiwa Waziri haijesha hii, bado meza, sijui bado kompyuta. Sasa hapa leo Mheshimiwa Waziri, mimi ndio tunakwambia hiyo, lakini wapi pa kuanzia mambo mengine na unaweza ukatuambia. Basi kompyuta kesho njoo chukueni, ipo ile ya kwangu kule, tuje mweke ofisini. Kwa hayo machache Mheshimiwa Waziri, nakukaribisha rasmi kidogo ongea na wanabozi pamoja na waandishi. Karibu Mheshimiwa, tafadhali.
Asante sana. Asante michezo oye.
Oi.
Boys oye.
Oi.
Asante sana mwenyekiti, rais wa Jang'ombe Boys, makamu wake, makamu wa rais wa ZFF, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwakilishi na viongozi wote mliohudhuria hapa kutoka ZFF pamoja na kutoka Jang'ombe Boys na waandishi wa habari, salamu aleikum.
Yeah. Salam.
Na mimi kwanza naungana na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumefika hapa kukamilisha lile jukumu ambalo nilikuwa naimbiwa nyimbo muda mrefu.
Sawa.
Nimepata dharura nyingi, ngamba wewe nenda, lakini hakikisha hii kwenye ufunguzi unafungua wewe kwa sababu ndo mdau namba moja. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimefurahi kwamba tumetimiza lile lengo letu la kufungua rasmi ofisi yetu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwapongezeni sana kwa hatua hii kubwa ya kufika kuwa na ofisi, na naamini huu utakuwa ni wito kwa vilabu vingine na wao waige mfano wa Jang'ombe Boys, wahakikishe wanaunda mipango mbalimbali, wahakikishe wanashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa majimbo yao na maeneo yao, ili na wao vilabu vyao viweze kuwa na ofisi rasmi tuweze kufanya kazi vizuri.
Asante.
Lakini hapo hapo nitoe wito mmoja kwamba kuna changamoto ya soka hili la mpira wa miguu kwamba limefifia, na tulijadili hapo nyuma kidogo, kuna sababu nyingi. Lakini miongoni mwa sababu nyingine unakuta kwamba katika eneo moja tuna vilabu zaidi ya 10, 4, 5, 6. Hebu nichukue fursa hii kupitia vyombo vya habari, wanaonisikiliza, wanaoniangalia, pamoja na nyinyi mliopo, tukaeni pamoja, tubuni kama tunakuwa na timu pengine mbili tu, lakini ambazo zina nguvu, kwa sababu sasa hivi kila jimbo lina timu zaidi ya 10. Pia nayo ile ni changamoto, kwa sababu kila timu inapokuja inataka kuwezeshwa. Aheri tuwe na timu mbili, alafu wale wengine tunachukua kama junior, tunafundisha fundisha ili tukitoka sisi tukistaafu wao ndo wanakuja kuchukua nafasi. Sasa hilo kuna si la wizara, hilo ni la kwenu nyinyi kukaa chini kukubaliana kwa pamoja kwamba tuna timu zetu mbili, pengine moja ya reserve, moja kama hivyo yani, lakini baadaye hizi nyingine ziwe zinafundishwa kwa ajili ya kuja kurithi wale watakaoondoka, kwa sababu michezo ili iendelee lazima pia tuwe na mipango ya baadaye. Kwa hivyo nikuombeni kwenye hili mlichukue. Lakini jengine, nimesikiliza kwa makini maelezo yenu mbalimbali hapa. Nimeambiwa kuna wadau mbalimbali wametuchangia mpaka tumeweza kuwa na ofisi. Kuna mchango huu umetoka cash, kuna mchango huko benki. Na sasa hivi tunataka kuja na utaratibu maalum wa kuhakikisha mpaka vilabu vinafanywa auditing, yaani ukaguzi. Lengo, nia na madhumuni, tuache kuendesha hivi vilabu au vyama vya michezo kwa mazoea. Tuendesheni vyama vyetu kwa utaratibu. Kwa sababu sawa nakubali zipo sababu nyingi zilizopelekea michezo kufifia, lakini hata ule uendeshaji wetu wa vilabu pamoja na vile vyama vya michezo hauko vizuri, imepelekea mpaka vilabu kuweza kufa. Tunaandaa mashindano, tunapata wafadhili wanatuchangia, tunapata fedha pengine za kutosha, lakini kwa ubadhirifu au ile self interest tulionayo, tuna wachezaji tunawanyima, tunatumia wenyewe, tunaua vyama au tunaua vilabu. Hilo tukubali. Sasa ifikie pahala sasa hivi tukubaliane kama kweli hasa tunataka kufufua michezo, hizi changamoto ndogo ndogo zote tushirikiane kwa pamoja kuziondosha. Mimi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe. Natoa wito kwa majimbo mengine yote ambao watakuja watakaonisikiliza na kuniangalia, tuige mfano wa Jang'ombe. Pamoja na mambo mengine wameahidi na wametekeleza tena kwa muda mfupi, kwa sababu toka mteuliwe hata miezi mitatu hamjafikisha. Mmewapa Jang'ombe Boys milioni 10. Na ndugu rais, kwenye hili nataka nikwambie milioni 10 kwenye furniture hata 2.5 tu humu ushajaza furniture. Kwa Kwa hiyo kwa leo wizara yangu haikuchangii chochote. Chukue pesa ulizopewa ukanunue furniture, alafu nyingine mupange utaratibu wa matumizi mengine, mradi mtumie vizuri kwa utaratibu. Vya michezo ofisini kwangu. Nimekutana na watu wa basketball, wa netball, table tennis, volleyball, nimekutana na watu wa handball na nimekutana na watu wa sita, nitakuwa siku tennis shuttle na riadha.
Tennis, netball, basketball,
Vyama vingapi?
handball.
Sita. Tukumbuke vyama viko 32, yani michezo iko 32, lakini leo kwa kuanzia tu tumekutana na vyama sita na tumeweza kuzaa mawazo mbalimbali. Tumepata kuzisoma changamoto nyingi, lakini pia tumepata fursa ya kujadiliana namna ya kuzitatua changamoto. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba nikutoeni hofu wana Jang'ombe Boys na watu wengine wote kwamba mazali dhamana yangu ni kusimamia michezo, nitahakikisha bila ya ubaguzi nasimamia michezo yote. Lakini pia nitatoa kipaumbele kwa ile michezo ambayo moja kwa moja inakwenda kulitangaza taifa ikiwemo mpira wa miguu. Lakini pia niseme tu suala la kunyanyua mpira wa miguu, hii ni kwanza ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, lakini la pili ni utekelezaji wa ilani. Sasa lazima ifikie pahala kuna michezo tuipe priority kwanza. Sio kwamba ile mengine hatutoinyanyua, tutainyanyua, tutakaa na wadau, tutazidi kushirikiana. Lakini pia suala la lilozungumza la timu ambazo zitashiriki Mapinduzi Cup siwezi kulitolea majibu moja kwa moja, ila bahati nzuri baadhi ya wajumbe wa kamati wapo hapa washanisikia. Kwa hivyo naamini kama wadau waelewa, watakuwa wanajua nini cha kufanya kwa mujibu wa taratibu zao ambazo wenyewe watakuwa wameziweka. Kwa hivyo mimi niseme ninashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja, lakini kimsingi tuzingatie yale mambo ambayo yatatuharibia tuyaache, na mambo ambayo yatatupandisha zaidi ndio tuyabebe, tuyafanyie kazi ili michezo yetu iendelee kukua. Tuko pamoja. Leo haitokuwa siku ya mwisho kwangu, ni siku ya mwanzo. Tutaendelea kuja tushirikiane kwa pamoja, lakini pia karibuni katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Karibuni sana kwa mawazo, kwa ushauri, kwa mashirikiano ili tuweze kuendeleza michezo yetu. Asanteni sana kwa kunisikia.